Ayuha sada walqada, yajibu ala kulli man yu'minu billahi wal yawmil akhir, lazima kwa kila mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini kuwa kuna siku ya Kiyama na yeye atakwenda simamishwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima an yu'mina bi anna Allah tabaraka wa ta'ala kad ba'atha ilaina rasulallah. Lazima ajue kwamba sisi Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na hisani yetu yake kwetu na huruma yake kwa viumbe wake, lazima mu'min ajue Mungu alimleta kwetu Mtume Muhammad. Ukikaa ujue hivyo, kama ulimwengu haukuachwa uende unavyotaka. Ulimwengu huu uliletewa mtu, huyo mtu ndio aje kuwa kiongozi, awapeleke walimwengu wanakotakiwa kwenda. Huyo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Chukueni na mimi aya ya mwisho, aya ya mwisho kabisa katika sura ya 9, jina lake inaitwa Suratu Tauba. Yakulu Maulana, laqad ja'akum rasulun min anfusikum in shi'tum qultum au qara'tum laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Watukufu mabwana, Qur'ani kwenye aya hii utaona kuna mambo mengi kweli. Ukitaka kuona raha ukamsome vizuri Mufassir al-Azim al-Imam al-Qurtubi, nenda kamsome Al-Fakhr ar-Razi, soma kibaru ulamai tafsir walivyopanga mistari na mijaladi kuhusiana na aya hii. Wa fi hadhihi duqaiqatin yasira la yasawna alwaqt litafsiri wa litaamiki wa litatwili alkalami fi hadhihi alayati sharifa. Hivi vijidakika vichache vya khutba hatuwezi kuwa na mazungumzo ya kutosha kuhusu aya hii, lakini Mola wetu anatuthibitishia kwa kiapo, laqad jaakum, kwa hakika amekuijieni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka vitu hapa, kaiweka lamu, na hii lamu inawakilisha kiapo. Lamu hii ni ya kiapo, halafu ameweka na harfu ya kuthibitisha inaitwa tahqiqi, akaunganisha haya mambo. Anataka kututhibitishia nini? Ametuijia Mtume Muhammad. Analothibitisha Allah ni ujio kwetu, ujio kwetu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiishie kujua tu kuwa mtume amekuja, na upeleke fikra yako vizuri. La takunu ukulukum mayita, akili zisife. Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa heshima na hadhi ya mtume wake hakutuambia laqad jaakum Muhammadu. Lam yusammi Allahu Subhanahu wa Ta'ala nabiyahu bismihi almujarrad fi hadhihi alayati almubaraka. Allah hakusema laqad jaakum Muhammadu. Intabihu ya ahbabi, innama qala laqad jaakum rasulun. Ukikaa hapa kwenye jaakum, laqad jaakum, hakika amekujieni. Amekujieni mtu hapa kwenye jaakum. Tuelewaneni ndugu Waislamu, sisi kwa nini tumekuja msikitini leo kusali Ijumaa? Na kwa nini tumejipanga kwa nidhamu namna kama hii? Na kwa nini tuna utulivu huu? Jawabu, laqad jaakum. Laqad jaakum. Kwa nini? Kwa nini wewe unalazimika kuwafanyia wema wazazi wako wawili? Wale wazee wako wawili leo, hiyo heshima unayowapa, huduma unazowapa, unyenyekevu unaouonesha, kwa sababu gani? Laqad jaakum, amekujieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislamu, kuna mtu hapa toka umezaliwa hujawahi kumuibia mtu kitu, hujawahi kumnyang'anya mtu cha kwake. Hayo yote yamefanyika kwa sababu gani? Laqad jaakum, amekujieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengi wenu hapa mmeoa na wengine kina mama wameolewa. Kwa nini tumeoa na kuolewa, wameoa na kuolewa? Laqad jaakum, amekuja bwana mkubwa. Ujio wa bwana Mtume Muhammad ndiyo asas kulli khairi, ndiyo msingi wa kila jambo jema unaloliona. Kila jambo la kheri, sawa sawa kama unalifanya wewe au anafanya mwenzio au unaliona kwa macho. Alhasil, ukiliona jambo jema ulimwenguni lipo. Kwa nini lipo? Laqad jaakum, kwa sababu mtume alikuja. Mtume ndo alokuja kufanya dunia iwe na mema. Mtume ndo alokuja kufanya duniani yaondoke mabaya. Laqad jaakum Hapa kwenye jaakum liingize kila la kheri unalolijua, useme hilo limepatikana kwa sababu laqad jaakum, amekuijieni. Thumma madha, laqad jaakum rasulun. Lam yakul subhanahu wa ta'ala laqad jaakum Muhammadu, amesema laqad jaakum rasulun. Khassa Allah subhanahu wa ta'ala risalata bidhikri lianna Muhammadan karrasuli sawfa yamut, Muhammadin sayamut walakad mata alayhi salatu wassalam, lakinna risalatahu baqiyatun ila qiyami saa. Mtu kama Muhammad amekufa, amezikwa pale Madina Bakie, amezikwa pale kwenye msikiti wake, lakini ile risala inabakia. Ujumbe wake alokuja nao ndio uliotuleta msikitini hivi sasa. Tumekuja msikitini kwa sababu ya ujumbe huo.